Li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine kutukusanya hapa kwenye ukumbi huu wa rehma. Awalan, hii ni masjid, tunajua ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni majlis katika majlis za kheri, na ni bustani katika mabustani ya peponi, sio ya duniani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atushuhudie kwa haya tuliyoakalia hapa mpaka kesho yaumul qiyama. Kama alivyotukusanya hapa, atukusanye Firdausil A'la sote pamoja ya Rabbi. Ndugu wapenzi, mie nimekuja kwa ajili yenu, si kwa ajili ya kuijua Burundi, lakini nimekuja kwa ajili ya ndugu zangu, watoto wangu, wajukuu zangu, wengine mama zetu, kujuana, tuvute mapenzi ya Kiislamu ili kesho tujuane sisi ni umma mmoja. Tusiangalie mimi ninaishi wapi, mimi ni kabila gani, mimi ni rangi gani. Hayo yote hayana maana kwetu. Sisi sote ni umma mmoja, na umma ambao ni khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mada niliyoiandaa leo wapenzi, duka la dawa. Duka la dawa tunalolijua mimi na wewe hapa duniani ni ile wazungu wanaita pharmacy, Waarabu wanasema saidalia. Duka linauzwa Panadoli, Viksi, sijui dawa za nini na dawa za nini, dawa za kila aina na kila maradhi ulionayo utakwenda pale. Lakini kuna maradhi ya nafsi, kuna maradhi ya akili, kuna maradhi ya mwili ambayo hayako kwenye duka la dawa la duniani. Duka letu la dawa ninalolizungumza mimi leo ni hili hapa, Al-Quran Al-Karim, Al-Quran Al-Hakim, Al-Quran Al-Aziz. Ni kitabu kimoja tu tulichonacho Waislamu. Hakuna Qurani mpya tunayoingoja wala haitakuja, wala hatuwezi kubadili kitu ndani ya hii Qur'ani. Maanake haya si maneno ya mtu wala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, sio kwa wale umma zilizopita, wala makafiri wala manasara wala mayahudi wala majusi. Hichi ni kitabu kimoja tu kimekusanya dunia na akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, nawaogopea baada ya kuondoka mimi fitna itakayokuja baadaye. Wakamwambia, ya Rasulullah, tujikinge vipi na fitna hiyo? Asema, mujikinge na kitabu cha Mwenyezi Mungu, maana hichi kinaeleza mambo yaliyokuwa kabla sisi kuja na mambo ya leo tunayoyapitia na mambo ya kesho ambayo tutakwenda kuyaona, mpaka yale aliyotuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala yamo humu, lakini aliyotuandalia mtu duniani hatuyajui, lakini Allah anatueleza katuandalia nini kesho akhera kwa waja wake wema ambao ni wacha Mungu, sio wacha watu, sio wacha shetani, sio wacha dunia. Kwa wale aliowasifu, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Hapa ziko hizo aya kwa wale wanaosikiliza maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakafanya aliyokuwa yanatakiwa kisawa. Tukasi tumeingia kikundi wale wanaoitwa almu'minina walmu'minat, sio kile kikundi walmuslimina walmuslimati, sote ni Waislamu wake kwa waume, lakini Mwenyezi Mungu akatukusanya tukawa ni wale ambao tulioamini. Mara nyingi anatusemesha ya ayyuhalladhina amanu. Ukisoma hii aya jiulize, ni mimi? Maana mara nyingine anasema ya ayyuhannas, enyi watu. Ukipitia aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu, taka kujua ni wewe kwenye hilo kundi au humo, na kama humo tujitie kwenye hilo kundi. Sallu ala nabi. Kwa hivyo duka la dawa ni hili hapa, tusitafute dawa kwengine, wala kwa mwalimu wala kwa mtu wala kwa profesa wala kwa yoyote akakudanganya, mimi natibu kwa Qur'ani. Kwani Qur'ani iko wapi? Na kama huna Qur'ani omba, utapewa bure. Hichi kitabu hakiuzwi, utapewa bure. Lakini ujue hichi kitabu thamani yake na vipi kinachungwa hichi kitabu ili kibakie kama kilivyokuwa mwanzo ulipopewa mpaka wewe uondoke duniani. Kitabu kibakie kina heshima na adabu, na tumekikirimu hichi kitabu. Nimeona masahifu nyingi, wallahi utalia ukiziona shakili yake. Lakini njoo tizame nguo zetu vile tunazichunga, na viatu vyetu na begi zetu na nyumba zetu. Dawa ziko hapa wapenzi. Aslan hii Qur'ani wa kwanza peke yake ni dawa kubwa. Atakayekuwa hasomi Qur'ani kila siku, walau sura ndogo ndogo, walau aya, walau nini, akatoka ndani ya nyumba yake bila ya kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu, huyo hataki kunusuriwa barabarani. Huyo hataki kuleta malaika ndani ya nyumba yake. Tunaamka tuna haraka, tuna haraka, tunakwenda wapi wapenzi? Haraka za nini? Na dakika moja unabadilika unakuwa maiti, haraka yako inakwenda wapi? Kwa hivyo tukiamka asubuhi tunasali alfajiri, tunamzungumzisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatutaki kumsikia Allah anatuambia nini, na sisi tukafungua Qur'ani, tukasoma, tukajua Allah anatuambia nini. Wapenzi, kitabu chetu lazima tukiekee nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu, maana hichi sio tu kitabu cha hivi hivi. Anasema Allah, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, wala sio muslimin. Kwa hivyo kinawaongoza wale wenye takwa, wale wenye ilmu, wale wanaotaka Allah, wanaongozwa kwenye siratul mustaqim. Dhalika alkitab, hichi kitabu sio kingine, ni hichi kitabu. Kwa hivyo dawa ya kwanza ni sisi tufungamane na Qur'ani kwa kuisoma, tena kuisoma sawa sawa, sio kusoma kama ndege. Na aliyekuwa hajui kusoma hajasamehewa. Madrasa zimejaa, watu wamejaa. Aliyehitimu Qur'ani anaweza kukusomesha we alif bata. Walimu wako wanawake, tuamkeni tuingie madrasa za Qur'ani. Tukijua Qur'ani tukashikamana nayo, tutaweza kuwasaidia na watoto wetu ndani ya majumba. Tutazisaidia nyumba zetu na maisha yetu, ndoa zetu zitakuwa na baraka na kheri, alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, mawadda yatashuka na rahma zitashuka. Lakini leo hichi kitabu inasikitisha, tumekifanya ni kitabu cha kufa. Aliyekufa anasomewa Qur'ani, kukiwa na kilio watu wanasoma Qur'ani. Mtu akiwa na shida tu saa ile ataisoma Qur'ani, lakini shida yake ikiondoka, Qur'ani anamwambia nitakuona mwakani. Kimefanywa ni kitabu cha Ramadhani hadi Ramadhani. Qur'ani iliteremka mwezi wa Ramadhani, lakini si kitabu cha kusomwa basi fi Ramadhani. Ni kitabu ambayo ni maisha yetu. Kila mmoja ajiambie, haya ndio maisha yangu yamo humu. Nataka kufuzu duniani, nifuzu na chini ya kaburi nimelazwa, maisha yawe mazuri, na nikiamka nikapate pepo za Firdausi. Tushikamane na hichi kitabu chetu. Sallu ala nabi. Dawa zimo humu. Mpenzi, unatafuta utajiri, umo humo. Unatafuta utulivu, uko hapa. Unatafuta pesa hapa. Unatafuta mapenzi ya wenzako hapa. Unatafuta mapenzi ya mume wako na mume ataka mapenzi ya mke wake hapa. Tunatafuta mapenzi ya ndugu na watoto na jirani na jamaa hapa. Tunataka kufuzu kwenye biashara hapa. Turudi tuingie ndani ya Qur'ani inavyotakikana. Tusiichezee Qur'ani ukasema nitajaribu. Haijaribiwi. Haya maneno hayajaribiwi, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hayana shaka, hayana kinyume, hayana ati labda. Utakuwa unajidanganya nafsi yako. Ndani ya kitabu hichi Allah anasema fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni nitawakumbuka. Bila ya sisi kumkumbuka Allah, Allah hajatusahau. Lakini sisi waizi wa fadhila tunamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wakati maalumu, nikiingia kusali namkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wakati maalumu maalumu maalumu. Wakati mwingine tumemwekea nani?
Nikumbukeni. Na kisha pia akasema dhikran kathira, ukumbusho mwingi mwingi. Qur'ani ni Qur'ani kama kitabu. Kuna Qur'ani iliyokuwa Qur'ani kama mtu bashar ambaye alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatembea sokoni na msikitini kwa khuluq ya Qur'ani, kwa tabia za Qur'ani. Ziko tabia njema hapa wapenzi. Tabia mbovu tumezipata kwa nani? Hamna humu tabia chafu wala mbovu, hamna humu roho chafu, hamna humu hasad, hamna humu wivu, hamna humu kibri, hamna humu dharau, hamna hayo mambo. Sijui nani katufundisha hayo mambo tukayashika yale, na yaliyoko hapa utulivu na mapenzi na raha na kulala na kula vizuri, yote yako hapa. Sallu ala nabi. Kwa hivyo Qur'ani kama dunia, kaun. Ukiona mti subhanallah, ukiona jabali la ilaha illa Allah, ukiona mnyama unasema subhanallah, huyu mnyama nani anamtizama, nani anamlisha? Kila unachokiona duniani, ukijitizama mwenyewe kwenye kioo, jitizame useme Mwenyezi Mungu, kama ulivyoniumba umbo zuri, niumbe tabia njema. Na kuomba Allah unijalie tabia yangu iwe njema kama ulivyoniumba mimi mzuri. Tutaingia peponi kwa tabia njema, si kwa sababu wewe ni tajiri, wewe ni mtoto wa fulani, wewe ni mke wa fulani, unakaa jirani na fulani. Kiislamu haya mambo hakuna. Tutaingia birahmatillah, lakini na sisi rehma tuzitoe. Na hapa ametufundisha Allah subhanahu wa ta'ala kutoa rehma kwa wenzetu, kutoa mapenzi kwa wenzetu. Kuna adhkari nyingi ziko hapa. Duka hili la dawa linatutibu aliyekuwa ana dhiki, iwe ni dhiki ya chochote, umedhulumiwa, umekosa, unatamani, yote ni dhiki. Basi dawa ziko hapa, tumdhukuru Allah sana. Istighfar iko hapa, kaambiwa Nabii Nuh alayhi salam, watu wake walipokataa kusikiliza maneno ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, wanamshirikisha, anawaambia, zikashuka wahi, akaambiwa waambie wafanye istighfar, wastaghfir rabbakum innahu kana ghaffara. Muombe sana msamaha kwa Mwenyezi Mungu, atawashushia nini? Kila kheri na kila baraka na kila na kila na kila. Anayetamani mtoto aingie kwenye Qur'ani, anayetamani mume aingie kwenye Qur'ani, umuombe Allah mume mwenye kheri. Anayetaka mtoto, anayetaka unachokitaka hukosi kwenye duka hili. Wallahi hili ni duka la dawa, linakutuliza. Una wasiwasi, hujui mambo kweli si kweli, yatakuwa hayakuwa, mdhukuru Allah. Duka la dawa ni adhkari za kila aina, na hii ndio dhikri kubwa. Kaa kona moja, soma Qur'ani kwa utulivu, kwa kufikiria maneno ya Allah na kuyapitisha moyoni na kuomba dua, uone kama mambo yako hayatakuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Suratul Baqara ukiisoma mara moja ndani ya nyumba yako kwa siku tatu haingii huyu shetani tunaimuogopa. Unamfukuza sheitani na jeshi lake kwa kuisoma Suratul Baqara mara moja. Lakini tusifanye mchezo wa kuwa tunaisoma Suratul Baqara kitelefoni kihapa kikilia, unazungumza na telefoni huku umefunga hivi, akimaliza unaweka, unaendelea, unakwenda telefoni hivi, anakuja mtu anakusemesha. Tafuta faragha ya kukaa uisome Suratul Baqara na uisikilize inakueleza nini. Tumeisoma Suratul Baqara, lakini kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwanza ni kufanya nini? Ni kupiga basmala, bismillahi rahmani rahim. Naingia nyumbani kwangu, naingia na ismu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukiingia hohohoho, mko wapi? Hamjambo, vipi mambo, wale poa, tumeingiza mashetani. Utaisoma Suratul Baqara utasema mimi niliambiwa, lakini haikuwa kitu, kwa sababu tumechanga na vitu vingine. Tuwe wacha Mungu sawa sawa. Allah anatuambia hapa, muingie kwenye Uislamu kafa, wewe mzima mzima, usiache kidole hichi kinafuata mila ile na hichi mila ile na hii mambo yale. Qur'ani tutakuwa tunaichezea, lakini si mchezo wa Qur'ani, ni mchezo wa maisha yetu. Ziko adhkari nyingi huko. Anakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hii ni kalima ya tauhid Ambayo anaingia kwenye Uislamu haambiwi swali, funga, fanya, anapigishwa shahada, ni ufunguo wa kuingia kwenye Uislamu. La ilaha illa Allah moja, hii arshi ya Rahmani inatingishika, ina hazhaz, inatingishika, haiwezi hata malaika hawezi hata kuibeba. Leo ukisema la ilaha illa Allah mara ngapi, mara ngapi, mara ngapi, vipi utahisi raha kifua chako? Tusijaribu, nasema tena, nitaijaribu mimi leo nione itakuwaje. Haiwi kitu, wallahi haiwi kitu. Wala usimuhisabie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukasema mimi mi hodari kwa adhkari, mimi nasema kila siku la ilaha illallah 1000, subhanallah 1000, Allahu akbar 1000, namsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam 1000, nazifanya adhkari zote mi alhamdulillah. Lakini mapanga ni mengi na visu ni vingi na bastola ni nyingi tulizonazo wapenzi, Kupitia hapa akili zetu, fikra chafu, maneno machafu, tumekata kata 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 kata. Mtume akwambia sallallahu alaihi wasallam, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Unapandiwa mti peponi. Mwanamke mmoja akaniambia, Abla, mimi nina miti mingi. Nikamwambia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akujalie wewe na sisi. Lakini ndugu yangu, visu vyako vya duniani vitakata miti ukifika kiwanja cheupe. Unamsema yule, unamfitini yule, unamsengenya yule, unamwangalia yule hivi, unamfanyia yule hivi. Unakwenda unakuta kiwanja cheupe, unauliza miti yangu ilikwenda wapi? Suligawa miti yako duniani. Wameichukua wale, watakuja nayo. Tunaona ni dhambi ndogo, eh? Akbar dhamb, akbar akbar, ni dhambi kubwa sana kufanya haya mambo. Sisi tunaona kwani si uongo kweli amfanya. Unamuonyesha mwenzako, unamkonyeza ni yule yule amvaa mtandio rangi ya girini, rangi ya buluu. Tunasengenya hapa na kusengenya namima walghiba. Safari moja Saidina Abubakar radhiallahu anhu aliwachukua watu kikundi, akawapeleka akawatia kwenye chumba ambacho kinamwagwa mataka. Mataka haya mataka mnayasikia yananuka. Akafunga mlango akaondoka. Amirul Mu'minin, unatufungia mlango bwana, na hichi chumba kinanuka uvundo. Akaambia narudi sasa hivi. Yuko pale pale nje. Haikufika dakika 5 akawafungulia, kila mmoja yuko hivi, pumzi hana, pua yalla yalla yalla, kuna nuka, kuna nuka uvundo. Akaambia nataka kuwafundisha adabu ya kufanya namima walghiba, kusengenya watu na kuzulia watu ni kubwa kuliko hii harufu hamkuweza kuistahimili hata dakika 5. Leo tunakula nyama za wenzetu mbichi, hazikupikwa, sio ya kuku wala ya samaki, mbichi na nyama ya maiti aliyekufa mwenzako, nyama mbichi unainofoa ukiila, utaiweza mpenzi? Huiwezi. Kwa hivyo tuache hizi tabia, tufanye istighfar sana. Istighfar inafungua milango mingi, istighfar inaleta kheri, istighfar inatufanyia mambo ya ajabu ambayo mimi na wewe hatuwezi kuyasema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema subhanallah wa bihamdi, anatuambia miti mara, maana anatujua hatuna time sisi, tuko busy, lakini kwa siku unaisema mara 100 unasamehewa vile vidhambi vidogo vidogo, inshallah viwe kama povu la bahari. Tunajua yale mawimbi yakija, tunaweza kuhesabu mawimbi ya bahari? Hatuwezi, eh? Ndio vile dhambi zetu ziko. Subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim ni maneno mawili mepesi kwenye ulimi kuyasema, lakini mazito kwenye mizani ya Rahman, na maneno anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na hatushindwi, tunapika wapenzi, tuwe na adhkari. Hilo ndio duka la dawa. Leo tunapika chakula chetu, tukishakula tunagombana sababu hatukumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawake tuna fursa ya kujaza masanduku yetu thawabu, lakini hatuna time ila umbea, harusi, ngoma, chama, sijui nini. Ya Allah, tunapoteza umri fi dunya, masaa machache, ayyam ma'dudat fil ardhi, si miaka 80. Ukienda kule utaulizwa uliishi miaka mingapi? Utasema yom wala baadhi al-yom, nimeishi siku moja au nusu ya siku. Na wewe uliishi miaka 80, miaka 100 hapa, lakini ulifanya nini? Ulipoteza time. Wao wasema I'm killing time.
Tunaua maisha yetu. Kwa hivyo tunafanya kazi zetu nyumbani, wallahi hakuna mmoja katika mwanamke ataniambia mimi sina time. Si lazima ukae. Kumdhukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndio duka la dawa kubwa, haitaki utawadhe, haitaki uelekee kibla, haitaki uvae ulivyovaa, haitaki yote, haitaki time maalumu. Popote ulipo unamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una siku zako za mwezi unamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hushiki hichi kitabu wala hukisome wala hutawadhi wala husali, lakini unamdhukuru. Umezaa, uko kwenye nifasi, kwenye 40, unamdhukuru Mwenyezi Mungu. Tuko tunapika, tupike kwa adhkari, chakula kitakuwa na testi nzuri na tutapatana. Uliyegombana naye nenda umpikie keki, mandazi, chapati kwa adhkar. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Adhkari unazozijua, sura unazozihifadhi ni dhikr, nasema Qur'ani. Pika chakula kile, mpelekee mpenzi wako, akila kama hakulainika roho yake, basi ujue ni chuma la sijiwe. Tunatafuta mapenzi, tupendane kwa kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maanake waja wema wanakumbukana, wanavutana kwa mambo ya kheri. Duka la dawa ni hili, unatafuta utajiri, usome Qur'ani na umuombe Mwenyezi Mungu utajiri wa kheri. Anatuhimiza sana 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 Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuambia Surat al-Ikhlas, na nataka munisikize vizuri, na kama hamkufahamu muniulize mwisho, muandike mahala gani mimi sikumfahamu huyu mwanamke, muniulize. Msiondoke hapa na habari mpya. Mimi sitafurahi, nitawasamehe lakini sitafurahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Surat al-Ikhlas, tunaijua la? Surat al-Ikhlas tunaijua eh? Kul huwallahu ahad. Unaisoma mara tatu ni kama uliosoma mashafu nzima. Sijasema musome hiyo msahafu uweke juu ya bao, sijasema hivyo eh? Shahidi la? Ewa, sijasema hivyo. Lakini mara nyingine unaweza kuisoma uko njiani, uko kwenye kituktuk, uko kwenye basi, uko kwenye gari, unasafiri barabara ni refu, soma Surat al-Ikhlas mara na mara na mara, irudie. Ukifika mahala, mimi nitasoma Surat al-Falaq, nitakwenda nasoma naisoma. Nikifika mahali fulani nasoma Surat an-Nas, hivyo hivyo. Ayatul Kursi ilimfukuza sheitani, na sisi sheitani ndiye adui yetu. Kwa hivyo na sisi tuishikilie. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Surati al-Baqara kuna aya ya katikati kule karibu ya mwisho na kuna aya mbili za mwisho. Hizi ukizisoma Mwenyezi Mungu anakusalim na mambo mengi. Ni Ayatul Kursi, tunamalizia aya mbili za mwisho za Surati al-Baqara. Tunazijua wapenzi, tuzishike, sio kuzijua na kuziacha zikakaa ndani ya msahafu, sio kazi yake. Masahaba Qur'ani iliwaingia ndani ya nyoyo na hawakuwa na vitabu wala karatasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisomewa na Jibril alaihi salam, zikashuka aya kwenye kifua chake, pale pale anazitoa na wasomea, na Mwenyezi Mungu akajalia wanazishika kama smaku. Leo si tuna kitabu, tuna hoja gani ya kusema mimi siwezi kuisoma Qur'ani? Ikiwa ni kwa lugha ya Qur'ani, basi twende mahala panasomeshwa Qur'ani. Kama tunavyokwenda shule kutokea nasari mpaka darasa la 12 na kutoa mapesa mengi, basi twende tupeleke watoto wetu. Na ikiwa mimi ninaijua Qur'ani vizuri, nitamsaidia mtoto wangu akija nyumbani kama ninavyomsaidia akileta homework ya shule. Aliyekuwa hakusomeshwa na wazee wake zamani Qur'ani asitoe hoja. Kuna wanawake wa miaka 60, 80 leo wako wanasoma Qur'ani na wamehitimu na wamehifadhi. Hakuna hoja, tusitoe hoja. Nani alitufundisha kupika? Nani alitufundisha kushona? Nani alitufundisha kununua? Nani alitufundisha kupamba majumba yetu tushindane? Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema wasabiqu, wasabiqu, wasari'u. Lakini sisi tukafahamu wasabiqu, tushindane kwenye mambo ya dunia. Wasari'u, tuikimbilie dunia kwa kununua. La, wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Maghfira tuombe sana, kila dakika tunafanya dhambi wapenzi. Haya macho mawili ni neema kubwa, lakini tunaitumia vipi? Mwenyezi Mungu anajua na kila mwenye macho anajua.
Dhikr kubwa ni macho yako, utizame kitu cha haramu mara moja, umepewa ruhusa. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, nadhra alula ni yako, ya kwanza ni yako, ya pili alaik, inakuumiza. Maana utaitizama dhambi ile mara mbili, mara tatu, mara nne, mara 10, na hutaweza kunyamaza, utaitangaza kwa watu. Hapo sasa ni balaa zinaanza kutujia. Kwa hivyo duka la dawa liko hapa. Unaumwa na maumivu yoyote, iwe ni kichwa, iwe ni mkono, iwe ni mguu, iwe ni tumbo, usikimbilie kula panadoli mpenzi. Shika panapokuuma usome Surati al-Fatiha 7 marati, mara 7. Surati al-Fatiha twaijua eh? Na kama hatuijua hatuna swala wapenzi, hatuna swala. Surati al-Fatiha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 7, na umebashika pale mahala unaisoma, ona baada ya dakika 2 kichwa kile kimekwenda. Chukua maji yako, wala usitafute mwalimu wala shekhe wala mufti wala sharifu ati nisomee. Maji yako yasomee sura ulizozihifadhi, adhkari unazozijua. Haya maji ukinwa, na tunakunwa maji vibaya wapenzi, hatukufundishwa hivyo. Mimi na kiu, nafungua maji, alhamdulillah. Hutoshiba maji, jitumbo litavimba na kiu bado unayo. Katufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, maji kunwa hivi, unapiga bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, yanashuka na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kinachopata tone lile maji linakuwa na rehma. Unapiga ya pili, unapiga ya tatu, maji yako yaweke hapa. Kama bado una kiu, tulia kidogo, fanya tena. Lakini nafikiri tukifanya hivi, wallahi hautasikia kiu pesi upesi. Lakini yale ya kumimina, kama tunamimina kwenye debe, tumbo linajaa maji, hapa panapiga kapa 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 kapa, lakini kiu iko hapa, pamekauka, mdomo wako unahangaika. La, duka la dawa, usikimbilie dawa za kizungu, zinaharibu mambo, zinatoa maradhi yale, zinaleta maradhi mengine, yale yanaleta mengine. Ulikuwa unaumwa na kitu kimoja, lakini baada ya mwaka, miaka miwili, una maradhi 20 ndani ya mwili mmoja. Sababu hatuiamini Qur'ani yetu. Ukienda kwa mganga utamkuta na Qur'ani, mimi natibu kwa Qur'ani, mimi sifanyi ushirikina. Atakufungulia, kumbe mwenyewe hajui hata kusoma. Atizama hivi, adanganya danganya danganya danganya, akufungia, akuletea maneno ambayo hayaingia akilini na tunamwamini. Hapo tutakuwa tumefanya shirk na dhulm. Tumedhulumu nafsi yetu kwa kwenda na tumemshirikisha Allah hapo. Yani Mwenyezi Mungu yuko wapi? Hapa nasema id'uni astajib lakum. Hajasema tumuombe nini, yani tunachotaka. Hakusema niombeni pepo peke yake, amesema niombeni nikupeni, nitawapa. Kwenye aya moja kwenye ambayo amezungumza habari ya siyam na Qur'ani kushuka, mwisho anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakikuuliza waja wangu habari yangu, niko karibu. Hakusema waambie, ni direct, niko karibu, najibu dua zao, lakini na wao wanisikilize, na wao waniamini, na wao wanifuate, na wao wawe karibu yangu ili wafuzu. Sisi tunainua mikono tunaomba Allah nipe, Allah nipe, Allah nipe, tukiangalia huku twala haramu, tukiangalia huku sala yetu ni ile mbio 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 mbio. Ushasali? Ndo wasiwasi mwenzangu, leo nilikuwa nina wasiwasi wa swala. Swala si wasiwasi, swala ni dawa kama ilivyokuwa Qur'ani ni dawa. Tukiswali ni ajili yetu sisi, si ajili ya Allah. Usiposwali Allah mulki yake haipungui kitu. Usipoisoma Qur'ani na kuifuata mulki ya Allah haipungui kitu. Lakini mushkila ni sisi wenyewe binadamu tunakosa mengi tukikaa mbali na kitabu chetu. Leo illa man rahima rabbi, anayejua kuisoma Qur'ani akaifahamu akaifuata Qur'ani, kuifanyia tadabbur. Tadabbur sio tafsiri. Tafsiri mimi nasoma surati al-Fatiha lakini sielewi Mwenyezi Mungu kaniambia nini, kwa sababu mimi lugha yangu si ya Kiarabu. Kuna Waarabu Qur'ani hawaifahamu. Muamini hivyo? Mnaamini? Wapo. Lugha ya Qur'ani ni lugha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna vitabu vya tafsiri vya kila lugha. Mmesoma Al-Fatiha, nitafute tafsiri yangu mimi Mswahili, nisome kwa Kiswahili, nifahamu, inikurubishe kule, halafu nifuate. Tadabbur ni kuifuata. Allah kaniambia na mimi nifanye, Allah kanikataza na mimi niache. Lakini anayotukataza Allah tunayarukia, anayotuambia Allah kufanya twayakimbia. Lakini tunaiogopa serikali, tunaogopa wafalme, tunaogopa mameneja, tunamwogopa mume, mume amwogopa mke, watoto tuwaogopa. Balaa moja kwa moja, kwa sababu hichi kitabu tumekidharau. Tunakisoma. Mashindano ya Qur'ani ni kitu mbali, ile wale wanafanyiwa vile ili wanataka wenyewe wahifadhi. Lakini sisi hatushindani kwenye Qur'ani. Ramadhani watu wote wanaisoma Qur'ani, wanaulizana, mwenzangu leo Ramadhani ya tatu ushamaliza juzuu ngapi? Mwingine anamwambia mi juzuu 6, 10 nishazimaliza. Na wewe anambia mi moja. Wewe nao umezidi uvivu. Wewe uliosoma 5 umefahamu nini? Hatukuambiwa tushindane hapa. Tunaambiwa tusome, tufahamu, tufuate. Lakini tunashindana na Ramadhani hadi Ramadhani. Kuonyesha kuwa hichi kitabu tumekiweka ni cha Ramadhani. Safari moja kulikuja bwana amekuja kutembea mahala mjini kwa watu, akafikia pale amekuja kidini kama hivi, rafiki yake akamkaribisha nyumbani. Ikafika usiku, ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Usiku akarudi kulala, akaambia naomba msahafu. Siku ya mwisho anaondoka, naomba msahafu mmoja wenu. Kwa hikma yanao msahafu wake amekuja nao, akapewa msahafu. Wale wamekwenda lala bwana na bibi, akasoma, kama alisoma hakusoma, lakini akafungua msahafu, hakutaka kuwapa kitu mkononi wakakikataa, anataka kuachia kitu kiwe kama furaha, zawadi. Akachukua tuseme ni riale 100, shilingi 100, akaitia mahala kwenye msahafu katikati hivi, akafunga, akaurudisha msahafu pale alipouchukua. Akasafiri akaenda zake kwao. Baada ya mwaka akaja tena pale, alikuwa anakwenda pale kufanya dawa msikitini. Akarudi tena baada ya mwaka, akakaa siku moja au mbili, akenda akasema auvute ule ule msahafu. Akiuvuta akafungua hivi ndani, akaikuta pesa yake pale alipoiweka iko pale pale. Akamuita yule bwana mwenye nyumba, akamwambia huu msahafu ni wa nani? Akasema ni wetu. Mnausoma? Tunausoma. Kutoka mwaka jana mimi nilivyoondoka mpaka hivi, mliufungua msahafu, mliusoma? Tunausoma. Mnausoma kila siku. Haukuona kitu ndani? Mimi sikuona kitu. Mtu leo one pesa asione. Si uongo huo. Hebu mtilie pesa alafu asione. Hakufungua. Akamwambia la akhui, sitaki kukwambia kitu, lakini hii sura wewe haukuipitia hii sura. Akashtuka ile kuifungua hii sura, aona donge la dola lintiwa pale, dola 100 labda. Ha? Hii sura, macho yanaangalia ile dola pale. Hii sijui ni ya nani? Anambia sijui ni ya nani. Akamwambia hii niliweka mimi, maanake niliona shakili ya misahafu ina vumbi juu. Mliponipa ule msahafu niliuona una vumbi, na msahafu kuonesha dalili ya vumbi ni kwa haujaguswa miezi na miezi. Akui nakupa nasiha na mimi najipa nasiha, hichi kitabu chatakafunguliwa kila siku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha, ikiwa hii dawa tunataka ifanye kazi wapenzi, ili duka tuanze kutoka surati al-Fatiha mpaka surati Nas. Anakuambia safari mpaka mwisho wa safari, ukisha tena safari mpaka mwisho wa safari, ukisha tena hivyo mpaka umri wetu uishe. Kuna watu wameweka sura maalumu. Mimi nasoma Yasin kila siku, soma, lakini na sura nyingine ni za nane. Mimi nasoma surati al-Waqi'a kila siku, soma, na sura nyingine ni za nane. Mimi usiku nasoma surati al-Mulk, soma, lakini na nyingine ni za nane. Hizi sura zimetajwa kwa maana yake. Surati al-Kahf ni sura ambayo iko katikati ya msahafu. Na zamani nakumbuka sisi wadogo hii sura ilikuwa imeandikwa kwa wino mwekundu, tukiita sura nyekundu. Marehemu babu asema mshasoma sura nyekundu leo. Tunajua sura nyekundu kifungua hivi waipata tu, maana msahafu wote rangi hii, lakini pale nyekundu. Lakini sasa haina rangi. Kwa nini katuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuisoma Suratul Kahf kila Ijumaa? Kila Ijumaa tuisome. Sababu zake ni nyingi, Lakini tukumbuke visa vilivyotajwa ndani ya Suratul Kahf. Wacha Ashabil Kahf, kuna visa vingine vimetajwa alivyoelezwa Nabii Musa alayhi salam pamoja na Sayyid al-Khidr, alivyompeleka mtihani wa kwenda naye, akafanya hivi akafanya hivi akafanya hivi. Kuna moja hapo lazima sisi tuichukulie serious, ambayo pale alipoinua ukuta akausimamisha. Kwa nini aliinua ukuta na hakulipwa pesa? Kulikuwa kuna nini wapenzi? Kwenye ukuta uliovunjika kulikuwa kuna nini? Dhahabu? Si dhahabu. Kulikuwa kuna nini? Hazina ya mali. Hataki kujua ni pesa wala ni nini. Wale watoto walikuwa ni mayatima na ni wadogo, na kile kitaa kina watu ambayo waweza kufanya ufisadi wakaichukua ile hazina. Watoto wakikua hawana mwenye kuwatizama. Mwenyezi Mungu akamletea wahi Saidina al-Khidr, akausimamisha ukuta kuisevu ile hazina ya mali. Na kwa nini? Kwa sababu alitoa nini sababu? Baba yao alikuwa mtu mwema. Sallu ala nabi. Leo mimi na wewe wema wetu ni upi? Kugombana na kukatana. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tukifarikiana tumelitupa ili duka, tumetupa hii kenzi ambayo tumepewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nimewaachia vitu viwili hapo karibu atakufa, Kitabullah wa sunnati, atakayeshikamana navyo hapotei duniani wala akhira. Leo mashakil mengi tunayo wapenzi, sababu hichi kitabu hatujakipa heshima yake inayotakikana. Wako watu wanakisomesha hichi kitabu ndo inaliza, unaweza kulia machozi ya damu, lakini wako kinyume na tabia za humu ndani ya Qur'ani. Yeye ndio mfatani, yeye ndio mbaya, yeye ndio kagombana mpaka na mamake aliyemzaa hamsemeshi. Yeye na ndugu zake wako hivi, na yeye amehifadhi hichi kitabu na ni mwalimu wa Qur'ani. Ameifanya kazi lakini hakufuata mwendo wa Qur'ani. Sallu ala nabi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka tuisome Suratul Kahfi, tupitie yale mambo na sisi tufanye kama wale, tuwe wazazi saleh tutakaoacha mali ikanusurika na watoto wakanusurika na balaa za dunia. Leo kitabu cha Mwenyezi Mungu tumekifanya ni kitabu cha Shakespeare. Qisas al-anbiya zimo nyingi humo. Kisa ya Nabii Musa iko kwenye kila mahala, sura nyingi imezungumza. Si basi tu alikuwa hana maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutuambia, lakini anataka sisi tusome Qisas al-anbiya ili tuchukue ibra ndani yake na somo. Leo si tunagombana kufa kutozikana, hatupeani maneno, hatupeani salamu, hatuangaliani sura. Kuna surati Yusuf tunaijua, eh? Ni sura kamili inayozungumza kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam, mwanzo alivyofanyiwa na ndugu zake mpaka mwisho vipi kawafanya yeye ndugu zake. Leo mimi na wewe, ndugu yangu kaniambia neno moja, basi simtembelee, simtaki, simpi, simfanyie. Kisa alofanyiwa Nabii Yusuf alayhi salam na ndugu zake, na ndugu wenyewe wakubwa wanaweza hata kumzaa, lakini mwisho aliwasamehe. Iko tasamuh baina yetu, illa man rahima rabbi. Tunawasamehe waliotukosea, illa man rahima rabbi. Mimi simsameh, simsameh na ndharaha, nijui mimi nani, wewe nani, wewe wala shay. Maumbile yetu yamehadithiwa hapa. Vipi mimi na wewe tumeumbwa? Vipi baba yetu Nabii Adam alayhi salamu ameumbwa? Leo tunamdharau mwenzetu, na yeye alivyoumbwa na mimi nilivyoumbwa hali kadhalika. Ametueleza kwa nini Allah, ili tufahamu kuwa mimi na wewe ni sawa, hakuna tofauti baina yetu. Hapa hii ni dawa ya kukinga watoto wetu na sisi na moto. Vipi tujikinge na moto huu ya Allah? Kuna aya inasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikumun nara waquduha nasu walhijara. Hijara ni yale mawe na nasi ndio sisi. Ya Allah, Mwenyezi Mungu atusallim ya Rabbi. Hii aya ilipoteremka jabali lililia wapenzi. Anasema mimi ndio hiyo jiwe, sijui nitakuwa motoni. Anamuuliza, wewe binadamu, mbona umesimama wima hata kulia hulii? Na hii aya leo iliyoshuka. Lakini ikisoma mtu mwenye sauti nzuri, anaisoma kwa sauti nzuri, tutalala hapa, tutasinzia. Ah, umesikia sauti hiyo, sauti jamani, sauti hiyo inasoma. Maneno yanayosoma ni makali ya Rabbi, ni makali sana.
Enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu na ahli yenu na familia zenu na moto ambao kuni zake ni watu na mawe, sio mpera na muembe na mkanju na nini na washa moto, la, wala sio mkaa mkali, lakini ni watu na mawe. Hichi kitabu tumekidharau, wallahi alazim. Mimi nataka nilie nikizungumza habari ya Qur'ani, wallahi. Mimi niliwanunulia wajukuu zangu tokea watoto wangu walipofika wajukuu, nikawanunulia kila mtu kijimsahafu kidogo, nikawapa, nikawaweka chini, nikawaambia hii zawadi yenu. Washaanza kujua kusoma, wako sura ndogo lakini wanasoma. Nikaambia niambieni, kila mmoja akaa fikiri, nawapa dakika 5, mufikiri hichi kitabu thamani yake ni nini. Nataka nijue thamani ya hichi kitabu kwako wewe na wewe na wewe na wewe. Wakakaa wa kwanza, naambia msiniambie, chukueni kalamu mwandike hapa jina lako, andika na andika hichi kitabu, wewe hichi kitabu kwako wewe kina thamani gani? Wakaandika, nikachukua vile misafu yao nikaiweka. Mmoja kaandika jina lake, alafu akaandika hadha hayati bibi, hii umri wangu. Mwingine akaandika hadha ruhi bibi, hii roho yangu bibi. Mwingine akaandika hadha sadiqi lghali ya bibi, huyu rafiki yangu mpenzi bibi. Hao wanne walikuwa wanajua, wengine bado hawajui. Wanasema na sisi. Nikamwambia nini hii baba? Anambia hadha kitabullah. Okay, tuanze kuwalea watoto wetu wakiwa wadogo, tusiongoje washakuwa wanawari alafu tunawapeleka madrasa hawakijui, hawatokithamini, hawatokithamini wallahi alazim. Tutaulizwa juu ya hii Qur'ani, tutaulizwa juu ya umri wetu tulifanya nini. Tuna masaa 24 katupa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika masaa 24 toa saa moja ya kusali, ikiwa utasali kwa khushu, kila sala dakika 10. Zimebakia masaa 23. Hatuna time sisi ya kukaa tukamsikiliza Allah anatuambia nini. Tunapitia aya inasifu pepo, stop, simama, mwambie ya Allah nijalie katika haba uliowajalia hii pepo ya Allah. Lakini ikiwa hatujui tafsiri tutaomba nini? Hatuombi, lazima tujue tafsiri wapenzi. Tumeshindwa na Wachina. Wallahi Wachina wana kitabu chao tafsiri kwa Kichina, anakusomea Qur'ani kumshinda huyo Mwarabu ambaye yeye mwafikiri ndiye mcha Mungu. Jua tafsiri, usome, useme ya Allah nijalie nami katika waja ulioandalia Jannatul Firdaus, Jannatin Nahar, Jannatul ya Allah. Anazungumza habari za moto, ya Allah nikinge na moto huu, ya Allah, ya Rabbi nipe rehema zako duniani. Unapitia aya inakwambia inna shaitana lakum adu fattakhidhuha aduwan, sheitani ni adui yenu na mchukulieni adui. Omba ya Rabbi nikinge na adui huyu ambaye mimi simuoni lakini yeye ananiona. Lakini sisi ndio hapo tukimaliza kusali assalamu alaikum, assalamu alaikum, kisimu naanza umbea kutangaza WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Tujiulize what's down, huko chini kuna nini? Chini kuna nini wapenzi? Hakuna tu WhatsApp, kuna what's down. Kaburi litakwenda kutubana, sababu ni ile kupeleka umbea wa watu na habari za watu. Unamaliza assalamu assalamu, unakwenda zako harusini kwenda kurusha roho huku huko rabbana halkitana, wanakuambia huna nguo huna nini wala hujali na enjoy watu basi afurahi. Ziko furaha za Kiislamu wapenzi, ziko nyingi, ziko. Lakini tunasema pale ihdina sirata almustaqim, wewe unakwenda kujitokomeza njia ya shetani, na huku tunamlani shetani mara ngapi kwa siku? Lanatullah, lanatullah ya shaitan, lanatullah aliblis. Ah, si mimi ni ibilisi. Ni hii nafsi, ni hii nafsi. Maanake ingekuwa ibilisi ibilisi, Ramadhani mashetani yanafungwa. Na mbona tuona watu wanafanya uibilisi? Ni ibilisi nafsi. Kumshinda ibilisi nafsi, tuingie kwenye Qur'ani na adhkari zake zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kunisalia mimi sana saa yote nitakuwa naye hivi fil janna. Na yaumul jumaa zaidi tuzidishe kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa naye hivi kesho yaumul qiyama, tutakaa naye, tutakuwa karibu yake, tutakuwa jirani yake. Lakini hatuna time. Ijumaa watu wanakwenda mapicnic, Ijumaa watu wana kazi zao, Ijumaa sijui kuna mambo gani. Leo ni yaumul jumaa na haya masaa bukratan wa asila, asubuhi imetupita ishakwisha, lakini tunayo hii jioni dua mustajab. Na hapa tumekaa ni kikao cha malaika, dua mustajab.
Kwa hivyo tukiomba dua zetu hapa zinakwenda haraka haraka. Tumdhukuru sana Allah, tufanye istighfar sana na tutubu sana. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, taubatan nasuha, sio toba ya mchezo. Leo naacha dhambi, kesho nairudia, mwaka huu naiacha, mwakani nairudia. Nikienda Maka mimi nitaacha dhambi. Utakwenda Maka wajua, unaweza ukakata tikiti, ukabuki kila kitu, siku ya safari huendi, na uko mzima, uko hapa. Hatua hazikukuinua. Wazee wetu zamani asema mpaka uitwe kule, yani uitwe iwe imejaaliwa wewe kwenda, lakini unaweza kufanya mambo yote. Na mwingine alikaa kwake makini, hana habari, lakini anajiwa leo ninafikiria watu enda Maka, mimi leo nitakupeleka hija. Akainuka akafanya safari na akenda. Kwa hivyo tusiweke dhambi zetu mpaka tungoje twende alhaj, twende umra. Haji iko hapa, umra iko hapa, na pepo iko hapa. Sisi wenyewe tumeidharau pepo ya dunia. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa hakuingia pepo ya dunia asingojee ya akhera kesho. Pepo ya dunia ni si tufuate hichi kitabu tuingie ndani. Hadha sirati, Allah anakuambia hadha sirati fattabi'uha wala tattabi'u khutuwati shaitan. Hii njia yangu ifuateni, msifuate njia za shetani, ni nyingi wapenzi. Hili duka hapa mamangu, hili duka mtoto wangu, hili duka mpenzi wangu. Tuingie hapa, tuisome Qur'ani kwa macho ya moyo, sio haya macho yanayotizama haramu. Tuisikilize Qur'ani ikisomwa kwa masikio yaliyomo ndani ya moyo ipate kukaa, sio masikio yanayosikiliza umbea. Hata ukiswali wewe watu wasengenya na wewe ushasikia, ukimaliza nazijua mimi hizo habari, sikuambia tu, hebu nielezeni. Wewe ulikuwa ukiswali, wewe ulikuwa wamsemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi ulisikia umbea huku unaosemwa? Ya Allah, Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atuongoze kwenye haki ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atutoe kwenye zahma za dunia. Mwenyezi Mungu atutoe kwenye ghafla ya dunia ya Rabbal Alamin. Ndugu wapenzi, dini yetu itamu wallahi. Hakuna kitu kitamu kama ukisha kuifahamu Qur'ani. Utamfahamu Allah kuwa anakupenda hata kama we humpendi. Hakuadhib bure bure. Wewe usiswali hakuadhib, lakini ukifika kule utaona mambo yako. Mwenyezi Mungu akikupenda anakurushia mtihani. Aweza kukupa maradhi, kumbe ni wewe ulikuwa kidogo enda kona kidogo hivi, au imani yako ni nyingi, akakuletea mtihani. Waweza ukafiwa na wale wapenzi wako waliokuwa number 1 hapa, anakutizama, utasubiri au utasema kwa nini mimi, ilikuwaje mimi, ilikuwaje mimi, kitoto changu hicho hicho kimoja umekichukua ya Allah. Haya, anakutesti imani yako ilikuwaje. Manabii walipewa mitihani kwa sababu kutestiwa imani zao ziko kawi. Na mimi na wewe ni hayo hayo, tukiwa na Allah saa yote tuko kwenye haki. Hii Qur'ani anasema Allah ni hijab. Tunajua hijab la baina yetu na wale waliokuwa hawaamini. Muislamu mwenzako anataka kukudhuru, lakini wewe umefungamana na kitabu hichi na duka hili, yatakupata atakakupata mpenzi, lakini yatakuwa na takhfifu kwa sababu Qur'ani iko na wewe, inakulinda. Qur'ani unayoisoma mpaka dakika ya mwisho roho inachukuliwa, ndio Qur'ani utakwenda nayo mwenyewe na utashuka nayo kaburini, na itakuja ni mgeni kila wakati wa sala, kila wakati wa kusoma, inakupumbaza mpaka kiama kisimame. Leo wewe hukusoma Qur'ani, umeidharau, kisha ukifa usomewe khitma. Za kazi gani hizi khitma? Zitakufaa nini hizi khitma? Wallahi hata tukikusomea mashaf kila mmoja akaisoma mara 100, zote zitakuja kwetu. Mi zangu zangu, huyu zake, huyu zake, huyu zake, kila anayesoma Qur'ani yaingia ndani ya sanduku lake. Maiti yankwenda na yake yashakuisha. Qur'ani yule aliye hai, ametuambia Allah. Kwa roho iliyokuwa hai duniani ndio Qur'ani. Qur'ani ni kitabu cha uhai, si kitabu cha maiti, wala si kitabu cha kufanyia dawa, wala si kitabu cha chochote. Tuichukulie Qur'ani, na Qur'ani itatubeba, Qur'ani itatuongoza, Qur'ani itatunyanyua. Ni kitabu kitukufu cha ajabu. Mimi nastaajabu vipi mtu anaweza kukaa wiki nzima hajasoma isipokuwa Fatiha kwenye sala na sura tatu zile zile, akimaliza al-Fatiha kul huwallahu, akimaliza kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu bin nas, inna atainaka wal asri, mambo yankuisha. Tuisome Qur'ani.
Na Qur'ani ya kutiwa ndani ya tepu, ndani ya TV na watu hawaisikilizi, tusifanye hivyo. Qur'ani ikisoma Allah akatuambia nini? Wasami'u la'allakum turhamun, isikilizeni mutarehemewa. Leo watu wanatoka wanatokomea TV nasoma Qur'ani kutoka asubuhi mpaka jioni, nyumba haina mtu. Unajua kuna mashetani wanaipenda Qur'ani. Tunajua surati Jin, eh? Wamesema tumesikia kitabu kilichoteremka baada ya Musa, kitabu kinatuongoza, kitabu ambacho kikishika Mwenyezi Mungu anakupa mengi mazuri. Kuna mashetani wanapenda Qur'ani, watakuja wao waisikilize, na sisi tumefunga mlango, tumetokomea. Ana cha Qur'ani nilinde nyumbani kwangu. Qur'ani ya kuisoma ndio inakulinda mpenzi, sio ile tu ya kuitia na kuisome hakuna anaisikiliza. Qur'ani ya soma yaumul Jumaa watu sana wapenda kutia, na huku wamezungumza, huku wana shughuli zao, huku tukae tusikilize, tusome na yule anayesoma kwenye TV, yule anayesoma kwenye simu. Qur'ani zimetiwa kwenye simu kwa sababu hata ukiwa mahala nje wana Qur'ani yako unasoma, unasikiliza. Lakini hayo hatuyafanyi, ila tunasikiliza nyimbo masaa 24, tunamzidisha sheitani nguvu. Alimwambia Mwenyezi Mungu, nitawapoteza. Hapa hapa imesema la, nitawapoteza waja wako, watoto wa Adam nitawapoteza kwa vile umenitoa kwenye rehema zako. Mwenyezi Mungu akamwambia illa ibadil mukhlisin, hautawaweza, hautakuwa na mamlaka nao. Mukhlisin, inshallah ndio sisi ya Rabbi, waliokuwa wasafi. Na hii ndio imetushughulisha, si kitabu cha story, si misalsali ile mnatizama. Kuna majumba leo wanaweza kukaa masaa mawili matatu, kuna hii misalsali, sijui huku kwenu iko ile ya kikabila gani siku hizi inazungumza Kiswahili, wallahi ile TV ya kwenda huku Tanzania na wapi, watu wazee kwa vijana, watu wangaa sikiliza upumbavu ule, lakini kukaa na Qur'ani dakika moja utamkuta asinzia. Ah, nitasoma kesho. Hii haitaki mabosa mpenzi. Wallahi bosa mpe ndugu yako, mpe mamako, mpe mtoto wako, mpe rafiki yako. Qur'ani haitaki bosa, Qur'ani inataka kukaa kwenye kifua, ndio mahala pake hapa na hapa. Mi wallahi nimekuja muda mfupi, lakini tungefanya durusi za tadabbur al-Qur'an, tukajiona kuwa hatujui kusoma Qur'ani, tukaona tutalia, tunajuta miaka yote mimi naisoma surati al-Fatiha nasalia, lakini sijaisoma wala sijui wala sijaipitia, kwa sababu shetani katutia pazia, pazia ya macho, ghishawa, pazia ya macho. Aya tunaziona lakini hatuzitumiki. Katutia wakar, uziwi wa masikio, tunazisikia aya lakini akwambia huambiwi wewe, waambiwa wale makafiri. Tuambiwa sisi. Qur'ani ni yetu, si ya makafiri. Qur'ani ni yetu, si ya Mayahudi. Qur'ani ni yetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi. Kwa hivyo wapenzi, tumefikia hapa, tutaacha manake ni mengi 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 ya kukumbushana, lakini tupeane time. Ikiwa mtu ana suala ambalo